Mtazamaji, tukiachana na hayo moja kwa moja, mimi narejea katika kaunti ya Bungoma ambapo huku serikali ya kitaifa ikisifiwa kwa kuwakumbuka wakulima wadogo wadogo kwa kuleta mbolea ya bei nafuu, sasa imekuwa changamoto kubwa kwa wakulima kuipata mbolea hiyo kutokana na hitilafu ya mitambo, ambapo imekuwa vigumu kwa wakulima kulipia mbolea hiyo ambayo kwa sasa zaidi ya mifuko 1700 yafaa kupeanwa kwa wakulima. Kwa mengi zaidi, nampisha mwanahabari wetu Jeremiah Wekesa na uketo wa taarifa hiyo.
Wakiongea na kituo hiki katika eneo la Matisi wadi ya Bokoli kwenye kaunti ndogo ya Webuye Magharibi ambapo shughuli hiyo inaendeshwa, walisema kuwa kwa siku kadhaa kumeshuhudiwa hitilafu ya mitambo na kufanya wao kulipia bidhaa hiyo kupitia njia ya kidijitali kuwa kizungumkuti.
Na nimeasili hapa saa 12 ya asubuhi kutafuta mbolea, lakini mara mingi ati network imekwama. Na mimi naomba serikali irudishe hii maneno, tulipenge na till number. Hatutaki tuanze kulipa na e-subsidy. Walifanya mzuri sana, wakaleta vitu ati kakuja kwa National Cereal Board na vingali vinakwama. Sasa serikali yenyewe ni mzuri, sio mbaya. Hata nimeshukuru sana Mr. Ruto, ametenda wakulima sana. Hata mimi nimeshapanda mahindi na mimi natafuta ya CN na sijapata. Sasa rais, ongezea hapa maneno, watufanyie kazi mzuri, turudishe kwa till number.
Mimi nimeshukuru president kwa kutuletea mbolea hapa Matisi. Hata tena heko sana kwa mbunge wa Webuye West Mheshimiwa Tano Wanyama kwa kukumbuka watu wa Webuye West, ambapo tulikuwa tunaenda mbolea mahali mbali sana, tunatumia transport mingi sana. Ingawaje sasa tumekuja hapa kila mara tunakuja tupate mbolea, lakini hatupati. Sasa hatujui hii ni njama ya serikali iusie watu wengine ama nini.
Wakulima hao wanasema wamekuwa wakirauka kila siku kutafuta mbolea hiyo, huku juhudi zao zikigonga mwamba na kutaka viongozi na serikali kuingilia kati, japo wakasifia bei nafuu ya mbolea hiyo.
Naitwa Hakai Bulili Mutoro kutoka Stiho. Nimekuja kwa hii ofisi yetu ya Matisi saa 1:30. Nimekuwa hapa tangu asubuhi mpaka saa hii hatujapata mbolea. Tukiingia ndani kuangalia, wanasema tu mambo ya mitambo yao imeharibika. Kutokea jana wanasema imeharibika hadi saa hii. Sasa tumeshindwa. Tunaomba mheshimiwa wetu Tani Wanyama pamoja na ma-MCA wakiwa karibu waweze kuingilia kwa hiyo swala. Wakitusaidia tutasema ni asante.
Nimekuja hapa mara tatu sasa hivi kutafuta mbolea na hii mbolea hatujaipata. Jana kwa huu muda nimekuja mara mbili hivi sijapata mbolea. Sasa hivi ni mara tatu. Nilikuja hapa saa 12 hadi sasa hivi wanasema system inasumbua sana, mpaka saa hii nimengoja sijapata mbolea.
Waliongeza kuwa wanapoteza hela nyingi kupitia nauli na kutaka mtindo wa sasa kubadilishwa, na kwamba serikali ikubali kuchukua pesa taslimu kutoka kwa wakulima ili wapokee mbolea hiyo wanayosema itawafaa kwa upanzi wa awamu ya pili ya kilimo inayoendelea kwa sasa.
Kwa majina naitwa Gladys Wahungu kutoka Bukembe. Vile nilipata message nitangulia nikaenda Bungoma, ilikuwa tarehe 7. Manager akatuambia kuna mbolea imeingia mafuno lori 5 lakini wajaweka kwa system. Lakini akatupea namba tumpikie ili tusipoteze transport tena. Sasa nilimpikia jana. Akaniambia niende Matisi kwa sababu natoka Bukembe ndio karibu. Lakini sasa vile nimekuja tangu asubuhi ati system inasumbua. Mbolea hakuna, system mbolea iko but system inasumbua.
Saa hizi 500. Unaona hii pesa inaenda mingi sana. Sasa mkitutengenezea tutashukuru.
Alafu sasa kama ni system inasumbua, ni heri wangetupa ruhusa ya kulipa cash, tukuje na cash tukilipa hapo hivi ikuwe rahisi ili tupate mbolea yetu na tufike nyumbani tufanye shughuli zingine sana.
Wacha walete tu tulipe tu, watupatie tu Ni pay bill tulipe mbolea, sasa unachukua mbolea na unaenda naye nyumbani kuliko unakuja ati system imekataa. Hiyo kweli serikali naomba itusaidie hii mambo.
Nikiripotia TVmagharibi kutoka katika kaunti ya Bungoma, jina langu ni Jeremiah Wekesa.